Na mtazamaji, tarehe ni 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, ambapo taifa la Kenya linaadhimisha miaka 35 ya siku ya kihistoria ya Saba Saba chini ya ulinzi mkali, maandamano ya vijana, kufungwa kwa barabara kuu na wito wa viongozi wa kisiasa na wanaharakati kuhusu haki, demokrasia na hali ngumu ya kiuchumi. Siku ya Saba Saba inaadhimishwa kila Julai tarehe 7 ikikumbuka maandamano ya mwaka 1990 yaliyoshinikiza kuondolewa kwa utawala wa chama kimoja chini ya Rais Daniel Moi, tukio lililochochea marekebisho ya katiba na kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya.
Hata hivyo, asubuhi ya kuamkia leo barabara zote za kuingia CBD zilipata kufungwa na polisi.
Barabara zilizoathirika ni pamoja na barabara ya Thika, Waiyaki, Ngong, Mombasa, Jogoo, Kenyatta Avenue na Valley Road. Polisi walizuia raia kuingia katika maeneo nyeti kama Bunge la Kitaifa, Ikulu ya Nairobi na vituo vya polisi, huku wakitahadharisha dhidi ya uporaji au ghasia. Kwa upande mwingine, waandamanaji wameonekana wakitembea kwa pamoja kwenye barabara kuu ya Thika, Kibera na maeneo karibu na jengo la zamani la Hilton, wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kushinikiza mabadiliko. Kule Kisii, barabara zote za kuingia mjini zimefungwa na kuzuiliwa kwa matairi kuchomwa, huku vijana wakipinga hali ngumu ya maisha. Katika maeneo ya Embu na Karatina, barabara kuu za kuelekea Nairobi pia zimefungwa na waandamanaji waliokuwa wakielekea jiji kuu. Kule Mombasa kulikuwepo na tamasha la amani lililofanyika uwanja wa Uhuru Gardens na Moi Avenue, lakini polisi walitumia vitoza machozi kuvunja mkutano. Maeneo ya Kisumu, mkusanyiko mkubwa ulifanyika Kondele, Roundabout na Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Kule Homa Bay, barabara zimesheheni matairi zilizochomwa katika barabara inayojumuisha Rongo na Homa Bay. Tukirejea kule Kakamega, maeneo ya Shinyalu, waendeshaji wa bodaboda waliandamana kabla ya kutawanyishwa na polisi. Maeneo ya Nyahururu pia waandamanaji wachache walikamatwa mapema kabla maandamano kupanuka.
Hapa ni Kiserian, Kiserian.
Hata hivyo, zaidi ya shule 20 jijini Nairobi na viunga vyake zimefungwa kwa tahadhari ya kiusalama, wazazi wakiagizwa kuacha watoto nyumbani, huku baadhi ya shule zikihamia kwenye mitandao kwa masomo ya siku hiyo. Ni hayo tu kwa sasa, mtazamaji, tutarejea na mengi. Ni mimi wako Brian Ouma, Geri Reports.